Na mtazamaji, habari za hivi punde ni ya kwamba kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Mheshimiwa Kimani Ichung'wah ameweza kupata pigo kubwa kufuatia matamshi yake mabaya ambayo ameweza kuyatamka kuhusu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwa kuwa wafuasi wa mrengo wa Azimio la Umoja hawajaweza kusita kujibu kauli ambayo Mheshimiwa Kimani Ichung'wah ameweza kuisema kuhusu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Inafahamika hivi karibuni Kimani Ichung'wah ameweza kumsema vibaya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, hasa kutokana na mashambulizi ambayo yaliweza kutekelezwa katika boma la Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, katika mazungumzo mengi ambayo Kimani Ichung'wah amekuwa akiyatekeleza, amekuwa akimshambulia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na mrengo wa Azimio la Umoja kwa ujumla. Ila siku ya leo kwa kweli wakazi wa Siaya hawajaweza kusita kwa kurejesha maneno ambayo Mheshimiwa Kimani Ichung'wah ameweza kuyatamka kuhusu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na mtazamaji, vijana hawa wa kaunti ya Siaya wameweza kumwambia Mheshimiwa Kimani Ichung'wah ya kwamba anapaswa kumheshimu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa kuwa yeye yuko katika mrengo wa upinzani na ako sahihi endapo ataweza kupinga chochote kile ambacho serikali ya Kenya Kwanza inachoweza kutekeleza kinyume na matarajio ya Wakenya. Pia ni sahihi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa kukumbusha serikali ya Kenya Kwanza kutimiza ahadi ambazo waliweza kuahidi hapo awali. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu kauli za hivi karibuni ambazo Mheshimiwa Kimani Ichung'wah amekuwa akizitamka dhidi ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.